Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timotheo. Paulo alitumia miaka mingi akisafiri na kuanzisha makanisa mapya na aliunda timu kubwa ya wafanyakazi wenza katika utume huo. Timotheo alikuwa mmoja wao. Kuna wakati Paulo alikuwa katika mji wa Listra na alikutana na mama mzazi na bibi waaminifu wa Timotheo, na alifurahishwa na shauku na kujitolea kwa Timotheo kwa Yesu. Na kwa hivyo Paulo alimlea na kumshauri kwa miaka mingi na hatimaye alianza kumtuma kutekeleza utume katika makanisa tofauti. Hivyo Paulo alipopata habari kuhusu kundi la viongozi walioingia katika kanisa lenye ushawishi la Efeso na walikuwa wanaeneza mitazamo isiyo sahihi juu ya Yesu na maana ya kumfuata Yesu, alimtuma Timotheo kukabiliana na viongozi hao na kurejesha utaratibu unaofaa katika kanisa hilo. Baada ya kuwasili huko, Paulo alituma waraka huu ili kufuatilia swala hilo na kumwagiza Timotheo jinsi ya kutekeleza utume huo. Waraka huu una muundo wa kuvutia sana. Kuna agizo la ufunguzi na la kufunga kwa Timotheo kwenda kukabiliana na viongozi hao na theolojia yao potovu. Kisha maagizo hayo mawili yanazunguka sehemu mbili kuu ambazo zimejaa maagizo ya kiutendaji kuhusiana na matatizo yaliyomkabili Timotheo katika kanisa la Efeso. Mwishoni, sehemu hizo zote zimeunganishwa pamoja au zimehitimishwa na mfululizo wa mashairi matatu ambayo kila moja linamuinua Yesu aliyefufuka kama mfalme wa ulimwengu. Hebu tuzame na utaona jinsi hayo yote yamewasilishwa. Paulo anaanza kwa kukumbuka jinsi alivyomtuma Timotheo kwenda Efeso kukabiliana na viongozi hao waliokuwa wakieneza mafundisho yao ya ajabu, na anaelezea jinsi akili za watu hao zimetekwa na hulka ya kuchochea maoni yasiyokuwa na msingi kuhusu Torati, hasa simulizi za hapo mwanzoni na orodha za koo katika kitabu cha Mwanzo. Na kama tutakavyoona, walikuwa wamebuni kila aina ya mafundisho ya ajabu kuhusu chakula, ndoa na tendo la kujamiana ambayo hayakulingana na mafundisho ya Yesu au mitume. Hata anataja majina ya baadhi ya watu hao, Iskanda na Himeneo, na anaelezea jinsi mafundisho yao yamegawanya kanisa, yameleta utata. Na Paulo anasema kuwa hiyo ni ishara ya kwanza ya wazi inayodhihirisha kwamba mafundisho yao yamepotoka. Wakati mafundisho ya kweli ya Kikristo yanawasilishwa, yanazingatia kwa uaminifu njia ya Yesu na yataleta upendo na imani ya kweli. Na anasema kwamba madhumuni ya Torati si kuchochea uvumi wa maoni ya watu, badala yake kusudi lake ni kuanika ukweli juu ya hali ya mwanadamu kama ilivyomfanyia Paulo. Mafundisho sahihi juu ya Torati yatawaongoza watu kuona neema ya Mungu kama ilivyofunuliwa katika Masihi aliyekuja kuokoa watu wenye dhambi na waliopondeka. Na kwa hivyo Paulo anahitimisha hapa na shairi ambalo linamheshimu Mfalme Yesu zaidi ya yote, na anamwagiza Timotheo awanyamazishe watu hao na mafundisho yao ya uongo. Kisha Paulo anazungumzia matatizo mahususi katika kanisa hilo yaliyosababishwa na walimu hao wa uongo. Kwanza kabisa, anamwagiza Timotheo afanye mikutano ya maombi mara kwa mara ili kuwaombea viongozi tawala wa Rumi na kuombea amani, kwa sababu amani katika nchi inawezesha kuwepo kwa mazingira bora kwa wafuasi wa Yesu kuendelea kutangaza ujumbe wao unaomhusu Mungu wa amani, ambaye anataka watu wote waokolewe. Mungu aliyemtuma Yesu kama mpatanishi wa pekee kutoa uhai wake ili uwe fidia kwa watu wote. Kinyume na waalimu wa uongo, Paulo anamkumbusha Timotheo kwamba Mungu anataka kuukomboa ulimwengu wote na maombi yatalipatia jambo hilo kipaumbele akilini mwao. Kisha Paulo anazungumzia matatizo yanayohusiana na wanaume na wanawake waliokuwa wanashawishiwa na viongozi hao mafisadi huko Efeso. Kwanza anashutumu kundi la wanaume waliokuwa wanajihusisha katika mizozo yenye hasira ya kithiolojia iliyoanzishwa na walimu hao. Anasema watu hao wanapaswa kujifunza kuomba. Kisha anakabili kundi la wanawake matajiri katika kanisa hilo ambao walikuwa wakifanya ibada ya Jumapili kuwa kama onyesho la mitindo ya mavazi. Walikuwa wanavaa mavazi ya hali ya juu sana kiasi kwamba waliwatia aibu watu wengine wasioweza kununua mavazi ya aina hiyo. Na sio hilo tu, baadhi ya wanawake hao walikuwa wakinyakua nyadhifa za uongozi kanisani na walikuwa wanafundisha wengine theolojia potovu ya wale waalimu mafisadi. Na kwa hivyo Paulo anawasimamisha wanawake hao, anasema hawapaswi kufundisha wala kuongoza katika kanisa. Na kisha anaangazia simulizi ya Adamu na Hawa na yule nyoka kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Hii ni mojawapo ya sehemu katika nyaraka za Paulo ambapo ni vigumu kumuelewa kama anavyosema Petro. Kuna maoni mengi tofauti kuhusu kile anachomaanisha Paulo hapa. Baadhi ya watu wanafikiria kwamba Paulo anakataza wanawake kufundisha au kuwaongoza wanaume katika kanisa lolote lile, na kwamba maoni yake juu ya Adamu na Hawa yanahusu jinsi Mungu ameamuru wanaume pekee kuwa viongozi makanisani. Kuna wengine ambao wanafikiria kwamba Paulo anakataza wanawake kuwa na mamlaka ya uongozi juu ya wanaume katika kanisa.
Lakini mara tu wanapoelimishwa, wanawake wanapaswa kufundisha na wanaweza kufundisha kama viongozi katika kanisa chini ya uongozi wa wanaume. Na bado kuna wengine wanaofikiria kwamba Paulo anawakataza wanawake hawa wa Efeso pekee na kwamba maoni yake juu ya Adamu na Hawa ni linganisho la jinsi wanawake hao walivyodanganywa na waalimu wa uongo. Haijalishi unachukua mtazamo gani, Paulo anasema wazi kwamba wanawake hao wa Efeso wanahitaji kukaa chini ya uongozi wa Timotheo na wapate elimu sahihi ya kithiolojia. Na lengo ni kuwasaidia kukua ili waweze siku moja kuwa kama wahudumu madhubuti wa kike ambao Paulo amewataja katika nyaraka zake zingine kama vile Fibi au Yunia au Priscilla. Paulo anaendelea kushughulikia mgogoro huo wa uongozi na anamwagiza Timotheo ateue timu ndogo iliyostawi ya waume na akina baba watakaokuwa wazee au maaskofu wa kanisa. Watu hao wanapaswa kuwa wanaume wenye sifa bora na waadilifu na watafanya kazi pamoja na timu ya mashemasi. Neno la Kigiriki la shemasi ni diakonos na linamaanisha mtumishi. Na hawa ni wanaume na wanawake wanaoongoza na kutekeleza huduma za kanisa na wanapaswa kuwa na sifa kama za wazee wa kanisa. Na kwa pamoja, watu hao wanapaswa kujulikana kwa kuwa na mahusiano yaliyostawi katika familia zao, kwa sababu hiyo itadhihirisha uwezo wao wa kuongoza kanisa ambayo ni familia ya Mungu. Na namna ya maisha ambayo wanaishi inaambatana na simulizi ya Yesu inayoangaziwa katika shairi la kufunga linalozungumzia jinsi Yesu alivyochukua mwili wa mwanadamu, kifo chake, ufufuo wake, kuinuliwa kwake kama mfalme na kisha kuenea kwa familia yake mpya ulimwenguni kote. Mkusanyiko wa pili wa maagizo ya Paulo kwa Timotheo kwa mara nyingine tena yanazingatia kimahususi kabisa matatizo yaliyosababishwa na hao viongozi mafisadi. Kwanza anarekebisha theolojia yao potovu. Wamekuwa wakiwaambia watu waache kula aina fulani za vyakula. Kuna uwezekano mkubwa kwamba ni nyama, na pia waache kufunga ndoa, mambo ambayo Paulo anaona ni upuuzi. Kwa hivyo anaenda katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na anamkumbusha Timotheo kwamba uumbaji wote wa Mungu ni mzuri sana, ukijumuisha chakula na ndoa. Yote yanapaswa kupokewa kwa shukrani na wale wanaomjua na wanaomshukuru Muumba. Kisha Paulo anashughulikia matatizo yanayohusiana na jinsi kanisa linavyowatunza wajane. Huduma hiyo muhimu sana ilikuwa ikitumiwa vibaya na wajane matajiri wenye umri mdogo, na kuna uwezekano mkubwa wajane hao walikuwa ni wanawake wale wale waliosababisha matatizo katika sura ya pili. Wanajiandikisha kupokea msaada wa kanisa, lakini walitumia muda huo wakijamiiana, wakieneza umbea na kuharibu sifa ya kanisa katika mji huo. Paulo anakataza tabia hiyo. Anasema kuwa ni wajane wazee pekee wasiokuwa na msaada mwingine wa kifamilia ndio watakaopokea msaada huo, na kanisa linapaswa kuwaonyesha wajane hao upendo na ukarimu wa Yesu. Kisha Paulo anashughulikia matatizo miongoni mwa wanaume wazee kanisani. Timotheo anapaswa kuheshimu umri wao, lakini si tabia zao mbaya ambazo zinaonekana zinahusiana na pombe. Wanaharibu sifa ya kanisa katika mji wa Efeso, na kwa hivyo Timotheo anapaswa kuwakabili kwa upendo na kuwaondoa kwenye mamlaka ikiwa wana nyadhifa za uongozi. Kisha Paulo anajumuisha taarifa ya kando ya kuvutia ya kwamba hiyo haimaanishi Timotheo mwenyewe kamwe hapaswi kunywa. Kwa vile alikuwa na matatizo ya tumbo, yamkini anapaswa kunywa glasi moja ya mvinyo kila siku akila chakula cha jioni. Kisha Paulo anashughulikia tatizo miongoni mwa watumwa wa Kristo. Baadhi yao hawakuwaheshimu mabwana wao wa Kikristo. Ni kweli kwamba Injili inaleta usawa miongoni mwa wafuasi wa Yesu, walakini Paulo anafikiri kwamba usawa unahitaji kutekelezwa kwa njia yenye hekima isiyodhuru utume na ushuhuda wa kanisa. Ikiwa Wakristo watahusishwa na uasi wa watumwa, watakuwa wamechukua mwelekeo usio sahihi. Mabadiliko ya Kikristo ya familia ya Kirumi yalipaswa kutekelezwa kwa hekima ili majirani zao waweze kushawishiwa na wasichukizwe na maoni hayo mapya ya familia ya Mungu. Hatimaye, Paulo anahitimisha waraka huu kwa kumwagiza Timotheo kwa mara nyingine tena kuwakabili wale viongozi mafisadi. Hapa Paulo anafichua nia yao ya kutengeneza pesa nyingi kwa kukusanya wafuasi na kisha kuwalipisha pesa nyingi kwa mafundisho yao. Hao walimu wanamsaliti Yesu na ujumbe wake wa kuridhika na kuishi maisha ya kawaida. Na kwa hivyo Paulo anawaagiza Wakristo matajiri wa Efeso wawe matajiri katika matendo mema na matendo ya ukarimu, wawe watu wanaotoa rasilimali zao kwa Mfalme Yesu. Na Yesu ndiye anayehamasisha shairi la mwisho kuhusu jinsi yeye ndiye mfalme wa kweli juu ya wafalme wengine wote. Timotheo wa kwanza ni waraka muhimu sana. Unatusaidia kupata mtazamo mkamilifu wa asili na utume wa kanisa.
Kile ambacho jamii ya Yesu inaamini kitashawishi moja kwa moja jinsi jamii hiyo inavyoishi na mienendo yake katika mji jamii hiyo iliyopo, na kwa hivyo theolojia yake na kile inachoamini ni mambo yanayopaswa kuchunguzwa na kukuzwa kila wakati kupitia maandiko na habari njema juu ya Yesu. Na jinsi kanisa linavyochukuliwa na watu wa nje pia ni muhimu sana kwa Paulo. Wakristo wanapaswa kujulikana kama watu wenye uadilifu mkubwa, wanaojulikana kwa matendo mema, wanaojulikana kwa kuwahudumia maskini na watu walio hatarini, yote hayo kwa msingi wa kujitolea kwa Mfalme Yesu aliyefufuka. Basi hayo ndiyo yanayozungumziwa katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Timotheo.